Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Koku.
Mimi simjui, nimemwona leo. Haleluya. Sasa mimi namuuliza dada, samahani wamenituma, wewe ni Angel?
Hapana, mimi ni Koku.
Wewe sio Angel?
Mimi ni Koku.
Wewe sio Angel kabisa.
Hapana, mimi ni Koku.
Hapana, wewe ni Angel bwana. Kwa yule anayesikia njoo hapa. Wewe sio Angel.
Hapana, mimi ni Koku.
Bwana, wewe ni Angel.
Hapana mtume, mimi ni Koku.
Angel nani?
Angel ni mdogo wangu.
Yupo kanisani?
Hapana.
Hayupo.
Ndio.
Hapana, wewe ni Angel. Sasa huyu mama itafika muda atachukia. Kweli kwa kweli. Huyu nao wanaosikia wataona huyu anayeuliza aidha ana shoti. Kama nimemtuma na shida yangu ni Angel, ambaye dada yake anasema, lakini ananiambia mimi sio Angel, mimi ni Koku. Kwa nini umekuja? Anasema Angel amenituma mimi, ila ni dada yake. Tuelewe vizuri hapo. Mimi ni dada yake, ila mimi sio Angel. Sasa mimi nang'ang'ania wewe ni Angel. Unajua mtu akifika sehemu ataona kama hazitoshi ataondoka. Kweli kwa kweli. Makofi kwa Mungu. Mungu akubariki mama. Ya kwanza mstari wa 19. Tuko kwenye ibada ya ubatizo. Neno linasema vizuri. Huu ndio ushuhuda. Huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma watu kwake, makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu, ili waulize wewe huu nani? Makofi kwanza mpaka hapo. Mnasema raha. Hawa watu, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 19. Hawa watu wanauliza tena, walikuwa Waya, Wajita, Wakuria, Wabishi, wanamtuma Yohana, watuma wanafunzi wao, nenda mumhoji huyu ndio nani, wewe ni nani? Tuache injili ya kukaribishwa, tuache injili ya mapokeo, tuwe na injili ya mafunuo ya Roho Mtakatifu. Yohana anasema, na watu wanauliza tena, wewe huu nani? Naye anakiri, very wonderful, wala hakukana, alikiri. Usema neno yanasisitiza, anakiri kwamba mimi siye Kristo. Mwambie wenzako, mimi sio Kristo. Mwambie mimi sio Mama Samia. Mimi ni gari la mbele linaitwa sweeping car. Rais yuko nyuma. Mimi sio Yesu, mimi nimetangulia, natoa taarifa, Yesu yuko nyuma yangu. Yohana alikuja kama sweeping car ya Yesu, kwamba kuna mtu anayekuja, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye atabeba, atachukua dhambi za watu. Yohana katika maisha ya kidunia utamwita ni sweeping car, ya kwamba sio rahisi. Nakumbuka mzee hayati Marehemu Magufuli alikuwa akishuka airport, kipindi niko immigration pale, yuko Ikulu anavaa nguo, kumeshapanga foleni, akandala jamaa, kumbe yuko amelala na Mama Janet hajaamka. Wakuu wa mikoa wa usalama taifa wameshajaa airport. Sasa anaposhuka gari ya polisi Defender inatangulia na kimulimuli. Sasa ukuta wewe ni mbishi kama mwaya huko pale, rais anabao. Hiyo sio rahisi. Hiyo inaitwa sweeping car. Rais yuko nyuma. Yohana ndio maana ukisema Yohana ni kaka wa Yesu, maana Elizabeth alipata mimba kabla ya Bikira Maria. Yeye alikuja kutengeneza njia. Na kazi yake ya Yohana ina kikomo, ya Yesu haina kikomo. Ndio maana anawajibu, anasema naye alikiri wala hapana, alikiri kwamba mimi sio Kristo. Wakamuuliza, walikuwa ni Wahaya, Wajita, Wabishi wa Wanang'ang'ania. Wakamuuliza, ni nini basi? Uwe hiyo wewe? Ah, wonderful. Angalia wewe mchokoza. Akasema mimi siye. Wewe una nabii yule? Akajibu la. Mimi nafikiri Yohana alikuwa ni mpole, alikuwa Msukuma. Alikuwa ni kabila hizi zingine ungesikia kibao cha macho. Bwana mchana mimi siye. Basi wakamwambia huyu nani? Mstari 22. Sikia majibu ya Yohana. Hapo wanamwambia hivi, tuwape majibu wale waliotupeleka, wasemaje juu ya nafsi yako? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Ndio. Nifuate. Maneno hapa. Anasema mimi sio yule. Mimi hapa. Anasema wazi. Mimi ni sauti. Yaani ni hala hala hala. Rais anapita sasa hivi. Nifuate. Rais anapita jamani, jamani. Sasa wewe unang'ang'ania huyu. Eh? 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 Na nakwambia yeye yuko nyuma hapa. Mimi sio yeye. Sio huyo. Leo nadanganyana kubatiza kwa maji. Itakuwa kinachobatiza ni Roho Mtakatifu. Huyo mtu Yohana anakiri mimi siye, na anakiri. Yohana sio mwana wa Mungu. Yohana alikuwa Roho Mtakatifu. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Tuendelee. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatizwa ikiwa wewe sio Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu tena akasema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu ninyi amesimama yeye msiyemjua ninyi. Haleluya! Haleluya! Katikati yenu msiyemjua ninyi. Alafu anamalizia Yohana kuacha injili baki na yeye. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza vidago vya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania. Lakini ukisoma vizuri Mathayo, Luka vizuri, kama umetulia, anakwambia huyo pepeo lake liko mkononi mwake, yeye atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiendelea mstari 30, huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuwaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Hapo ni philosophy. Unajua nataka hapo uweze kwenda darasani kupata jibu hili, ni mpaka neema ufunuliwe. Hiyo ni philosophy hii hapa, mpaka upate mtu aliye na roho Mungu akufunue. Yesu hana mwanzo, hana mwisho. Yesu alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo. Ukisoma Yohana sura ya 8, Yesu anawaambia Wayahudi kuanzia mstari wa 40 kwenda mpaka hata 50 na ngapi, anasema Ibrahimu hajakuwepo, mimi nipo. Kwa kuwa Wayahudi walikuwa ni wabishi, walisema piga hata kitu alichosha. Kamezaliwa juzi hapa. Ibrahimu ana miaka karibu 40, miaka nenda millions, amekufa na kufa. Kanasema hajakuwepo, mimi nipo. Injili ya mafunuo. Yesu anawaambia mambo ya kiroho. Injili ya Yesu ilikuwa imesheheni nguvu za Roho Mtakatifu. Anafunuliwa. Yesu akwenda shule, anafunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu na maono. Hawa wamekaribishwa, wana injili ya Musa, jino kwa jino. Naongelea mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Ni injili ambayo hawezi kumwambia mtu akakuelewa, hata wewe hakuelewa. Anaambia Ibrahimu hajazaliwa, mimi nilikuwa hapa duniani. Jamaa kwa wale tuna tuna watu wake. Ibrahimu hajazaliwa miaka milioni, kamezaliwa juzi hapa. Nani karibu hapa kwa nje. Hawaelewi anachowaambia. Yesu ana mwanzo wala mwisho. Watu Waebrania sura 13 mstari wa 8 nasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
Angalia hapa, tukirudi kwenye somo letu. Mstari wa 31. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Yohana sura ya kwanza mstari wa 31. Ndivyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Yaani Yohana anazidi kueleza. Haleluya. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho Mtakatifu kama hua kutoka mbinguni, naye akaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho anashuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho na Roho Mtakatifu. Anajichomoa kwamba mimi kazi yangu ina kikomo. Ndio maana utasikia watu wanakuambia watu wa dini, mtu anasema TB Joshua, anasema sijui Irani, ila wanaabudu maiti, wanaabudu mtu aliye ndani ya Yesu afi. Kinachokufa ni mwili, yeye yuko hai. Tunaishi katika roho na tunatembea katika roho. Watu wa dunia wanaishi katika mwili, wanatembea katika mwili. Mkristo amezaliwa ndani ya Yesu, anaishi katika roho na anatembea katika roho. Akifa amekufa mwili, roho inaishi. Tunaenda kule mpaka hapo. Mkristo hawezi kufa hata siku moja. Utaua mwili. Umejua? Umeelewa? Utacheza na mwili, lakini roho huwezi. Wakolosai 3:3 inasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu Baba. Maana uhai wa mtu ni kiini ndani ya yai. Utagusa gamba la juu, yai chini utakigusa. Wakolosai 3:3. Kwa hiyo kwa Mkristo utacheza na bodi, utacheza na uhai wake. La sivyo Yesu angemuua. Wamempiga visu, mawe, nini alitoka, lazima mwishowe akatoa roho yake yeye ili maandiko yatimie. Kwa hiyo hapo kusoma Waefeso sura 6 inaongelea vita vya kiroho kwa Mkristo. Haleluya. Vita vya kiroho. Kwa hiyo ndio maana Yohana anazidi kusisitiza kwamba huyu anayekuja yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wonders, sign, healing, deliverance, breakthrough, tunavyosema mwanadamu hawezi. Soma mpaka Bible knowledge, soma mpaka unatembea Biblia mgongoni, without Roho Mtakatifu you are wrong. Na ndio maana hamna chuo cha Roho Mtakatifu, tunampata kwa neema na kwa imani. Kwa hiyo watu wa Mungu, ndio maana mstari unasema nini? Nami nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ndiye mwana wa Mungu. Tena siku ya pili, tukiachia hapo. Yohana alijikaanga kwa mafuta. Hii ni kesi nyingine, nataka kusogea hapo. Yohana wakati anayasema yale, walikuwa wakina Petro wameangalia, walikuwa wanafunzi wa Yohana. Lakini waliposikia Yohana anajichomoa kwamba yeye sio mwana wa Mungu, wenye magezi, ukisoma kuanzia mstari 35, walichomoka wakaenda kwa Yesu. Mwambie mwenzako unazubaa nini? Amia boda za kulia. Ukisoma 35, ukienda kusoma mpaka chini, anasema tena siku ya pili Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Kwa hiyo ndio anarudia akasema watu wasioelewa, mpaka mwisho wa dunia lazima makanisa, wachungaji, mitume, manabii walio wanafunzi wa Yohana lazima waendelee kuwepo. Na ndio maana taifa lilipokuja hapa wakamwambia wanafunzi wa Yohana waliendelea kuwa na ndio maana tayari alipokufa, alipofungwa, alikuwa wanafunzi wake na mkaulize ndio Kristo. Wanafunzi wa Yesu lazima wawepo, wanaoabudu Mungu katika roho na kweli, wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Wanafunzi wa Musa lazima wawepo, ndio wanasheria, waandishi na Mafarisayo. Soma Biblia na uelewe, nami naendelea kuombea Mungu akufunulie zaidi na upate kuelewana na maandiko. You can pray, you can read, you can study without kufunuliwa. Kama utasoma Biblia bila kuongozwa na Roho Mtakatifu na kulindwa na Roho Mtakatifu, you are reading literature.
Unasoma historia ya Abunasa mpiga kibanga mpiga mkoloni. Juma na Rosa. Hamkusoma tu zaka, hamkusoma hivyo. Walisoma kwa Kitakaboni. Juma mpiga kibanga zisitaki mbisi za sungura maifahamu. Ukisoma Biblia without guiding by Holy Spirit, you are reading literature. Uko nje ya syllabus. Unasoma yaani uko nje. Unaweza kuwa na degree unasema ni mchungaji ana philosophy 10, amesoma Canada, amesoma Vatican, amesoma nini, sijui bishop, sijui nani, lakini without guiding by Holy Spirit you are out of syllabus. Kwa hiyo kuniambia nimebatizwa, lazima na mimi kuoje nimebatizwa na nani? Nicheki kwenye mitambo. Is connected? Mwana zako is connected? Kama hajakonektiwa, kama Yesu asipokusikia, shetani atakusikia. Mwambie, Ukimwomba mtu ambacho hana, atakupa ambacho hana. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia mstari wa 36. Akamtazama Yesu akitembea, akasema tazama. Yohana anajiuliza. Anajiuliza. Akasema tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Mwambie au kwa waya. Na magezi akajikana mwenyewe. Yesu anapita pale kwa kuvaa jinsi, akasema cheki mwana wa Mungu yule pale. Kumbe hapa tunapoteza muda. Kiseke kanisa la Mtume Paulo. Haleluya. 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 Tunahubiri, tunafundisha ambaye hayuko tayari kufundishwa. Tunalisha ambaye tayari kula. Tunanywesha ambaye yuko tayari kunywa. Nami naamini uko tayari kula. Uko tayari kunywa. Niliposema kula, naona wakula ufanye. Sisemi kula pilau ya baadaye, nasema kula neno la Mungu. Niliposema kula, naona wakula, tukusema kula pilau. Tunakula neno la Mungu. Tunakula neno la Mungu maana mioyo yetu saizi inalia, haina kitu. Tumejipamba kwa juu, lakini mioyo yetu inalia, haina chakula, ina mapokeo tu. Haleluya. Ni injili ambayo ni endelevu. Bwana Tito, uielewe, ni endelevu. Sio neno mahubiri yameanza leo. Ninapofunuliwa ninapolisha na kurushia, sijaandaa na kurushia. Na najua na wewe you receive it in Jesus name. Hiyo ndio injili ambayo ni endelevu. Itaendelea. Yohana anasema mimi sio yeye. Luka Matendo ya Mitume sura ya 19. Unayebatizwa leo. Angalia kesi kama hiyo. The same hiyo hiyo. Anasema Yohana, wanamhoji wewe ni Yesu ama sio mimi? Wewe ni nani? Anasema mimi ni mtu aliye sasa. Sasa ndio the same ambayo iko katika Matendo ya Mitume 19. Emmanuel. Tukianza mstari wa kwanza, ni maneno ambayo naomba wewe unasoma kila wakati. Na tafakari kukutana na watu wanao challenge, watu wa dini. They are claiming. Angalia. Ikawa hapo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza. Mwambie mwenzako, akawauliza. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu la. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Halo? Ndio maana watu washangaa, mbona mtume ataweka mkono mwingine na akawa mimi sio watu wana mapepo. You receive power. You receive authority. Ndio maana wengi wanaambia mtume, mimi nauma, ningesema mbona mimi naona uko tayari. Mtume, mimi naomba kupona. I say, ndio wangu. Ndio maana hata hao wanakataa. Bwana chuo yuko.
Nitoe mfano kama juzi. Hiyo tu sure. Mungu akubariki. Ukiangalia huyu aliponipigia simu siku, nina mgonjwa, nani nikamwambia, ha? Una muda gani kanisani? Nina mwezi. Mimi nikamwambia basi bwana, mimi sipigie simu. Alipigia simu tena mimi. Mimi nataka unijibu kwamba baba ametokea shida hii, nimekwenda step hii, step hii, step hii. Sasa nimeapili kwa jaji mkuu na mimi niapili kwa rais Yesu. Kaambia, akasema sasa yuko hapa anaumwa, hali ni mbaya. Akasema basi Mungu akubariki. Wewe kama ni mwanafunzi wangu fanya ambayo baba anafanya. Nifanye nini? Na nikamuuliza nifanye nini nipate kuokoka? Muamini Yesu. Yesu alisema nimwamini Baba, Yohana sura 7. Nikamwambia una nini hapa? Oh, nina kadi. Nikasema huyo hiyo. Jidhihirishe kwamba wewe ulikuwa mzee wa kanisa fulani, si ndio? Baba yako alikuwa unaona anayafanya. Hapa wewe ni muumini wa kanisa la Mtume Paulo. Ufanye ambayo unaona baba yako akiwa anafanya. Haya, nenda kwa mgonjwa wewe umekata simu. Hey. Yuna Mtume wa Mungu akubariki. Hey. Unajua tena mchanga hapa. Asante. Na mimi nimeona mtu amepona. Haya. Sasa mimi kwa Kiingereza Mama Luiza ninabaila mata n'abatukize. Mwambie mwenzako mtume yatukize. Upambane wewe kama wewe unapotaka kuanguka ukaona unayumba yumba, lakini huko umejitahidi, mwite mtume kwa jina la Yesu. Mimi usiniite dereva, usiniite gari. Mtume, unajua kituo kimeanza, nitasema kituo niendelea. Sio mwanafunzi wangu, amebatizwa kwa maji. Mimi ambaye nimepambana AD, nimetumia SMG, LMG, BMW nimeachia mzinga wa Marekani, imeshindikana. Sasa nakwambia haya, badilisha mashambulizi. Haleluya. Tuko hapa kama askari wa Yesu. Sisi wa mgambo. Angalia hilo somo. Akauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa, mliponasikia? Sorry. Kwamba mstari wa 3 akawauliza basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Mwambie wenzako. Muulize. Anamwambia akujibu hapa hapo chini. Toa sauti. Asome hapa hapo mstari wa 3. Yohana asikweke. Rudia tena. Akawauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akacheka. Cheka kwa sababu Paulo. Ucheke kwa sababu mdharau gani? Kasiro. Mwambie kasiro. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo walibatizwa kwa jina la Yesu. Alo. Na kawaida kabisa walikuwa wakelele wajitaka pale tulishabatizwa sisi hata Mungu nikwambia akaanza kulipatia upi kwa Yohana. Paulo akasikia hasira. Yohana amekiri, nimemuuliza wewe ni angel, mimi si angel. Wewe ni angel, mimi si angel. Ah. Huyu mwale. Anambia anakuja kwani nini? Enda kwa milioni yake moja sasa. Wewe leta leta nini? Leta nini? Sasa unajimanya. Nimekwambia mimi sio yeye, lakini tangu asubuhi namsumbua, ni wewe nakwambia sio wewe. Ndivyo ilivyo. Yohana anakwambia sio mimi. Sio mimi. Mimi wala sio mwana wa Mungu. Mimi ni supika. Tuko pamoja kwa Mungu. Tuko pamoja na Mungu. Tuko pamoja. Pepeo la mwana wa Mungu liko mkononi mwako. Yale yatendayo, yale yafanyayo, unapobatizwa kwa moto, ujue siko peke yangu. Kuna anayeishi ndani yangu. Ujitambue kwamba nimezaliwa upya ndani ya Kristo. Kwa hiyo kwa Mkristo, narudia tena, unapobatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, Wana wa Mungu, Roho wa Mungu anaweza kukuelekeza. Batiza kwa kumwagia maji, batiza kwa neno tu, batiza kwa kuweka mkono, kwa sababu mkono lazima utumike. Batiza kwa kushika kitambaa, kwa sababu kila kitu kilicho hapa, Zaburi nasema ni kitumishi cha Mungu. Kinacholeta tatizo, kile kitu kina moto. Unaona tofauti hapo? Kina moto. Simama wewe mama, kuonyesha. Simama. Unaona mimi sio changamoto gani nini? Huu mkono ndio pepeo. Wewe ni ng'ombe, ni kondoo wa Yesu. Mimi ni mchungaji tu, napewa mshahara na Yesu ili tuwe kondoo wake. Kwa hiyo hapa ninapokuja kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu na moto, ninachokifanya mimi naweka chapa muhuri, nasema muhuri wake uko mkononi mwa hawa kondoo tumewakomboa, mrudi kwa Bwana. Pa pa pa, naweka moto usoni. Tunaenda mbele kwa Mungu. Kwa hiyo ule moto ndio naweka alama kwamba msalaba wa Mkristo, msalaba ndani ya Roho, kwa sababu anaabudu Mungu katika roho na sio katika vitu. Kwa hiyo msalaba mimi naweza kuvaa kama fashion na nini, lakini msalaba wa kweli ndani ya Roho. Tuko pamoja. Pokea Roho Mtakatifu. Mwache, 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 mwache. Liwa! Unamwona huyo? Makofi unanielewa. Unamwona? Unamwona? Pokea Roho Mtakatifu mwanangu, uzaliwe upya katika Kristo kama mtu alivyozaliwa. Kama mtu alivyozaliwa. Pokea Roho Mtakatifu. Unamwona? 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 Zaliwa upya ndani ya Kristo. Zaliwa upya. Pokea Roho Mtakatifu kwa nguvu ya Mungu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Ulibatizwa sijui Dar es Salaam sijui wapi kwa maji mengi kwa nini? Mimi nakupa Roho Mtakatifu. Power and authority. Sio baadaye kama Kiingereza kusema amina. Huo ni moto. Mama Nyabuso ni wewe, huu ni moto. Ndio unateseka, unamtesa. Sasa autesi yeye kichwa ndani mwake. Pokea Roho Mtakatifu. Moto tena. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea moto wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Mungu. Batizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa waya mzee, kwa mzee Gaspar, hawa waya wakina Felician wakitengeneza pombe zao za mbisi, unakuta ameweka moto kwa hapo. Akayoka tamu. Sasa na sisi, na mimi napuliza moto wa Yesu ndio maana. Haleluya! Haleluya! Ukikuta hao wazee mbona mshaija Yesu?
Amina.
Mate wangu mshaija.
Amina.
Mshaija hapoja. Ni Yesu yaitwa mliwe. Yaani kwa Kiingereza umemuona mwanaume ni Yesu ameingia ndani mwako. Umetokea nini dada yangu?
Nimesikia kitu kinanikaa hivi. Baada ya hapo
Mungu wetu, subiri. Mungu wetu ni moto ulao, ni Mungu mwenye wivu. Na neno lake tena ni mpanga kuliko upanga ukatao kuwili na upanga wa moto. Twende vizuri mpaka hapo. Tukisoma Biblia Yeremia 23 mstari wa 29. Sasa kwa nini nimemgusa mpaka wewe na kulia machozi kule alipodondoka? Pepeo lake liko mkononi mwake. Pepeo. Pepeo. Uwezo ukaweka ng'ombe wa sukuma unajua hawa. Bila muhuri wenye moto ukipiga paa mpaka moto unawaka. Yesu ni ofa. Kila kitu duniani ni photocopy ya Roho Mtakatifu. Ngurumo, radi, mvua, photocopy original Roho Mtakatifu. Umesikia upanga. Na
baada ya hapo nimesikia kitu Kinanivuta. Nimejikuta nimefika kule nyuma.
Labda Mungu akakwambia kuna vitu vinapungua uvione ili uvinunue. Kwa sababu kitu Mungu akwambia, Mungu aongee kwa nani, anaongea kwa vitendo. Ndio maana akakuangusha mwenyewe kwa mzee Gaspar kule. Kuna vitu
Kanisa la Mtume
Usihitaji maisha yako, mwachie Mungu atende vitu. Wanaposema wewe huwezi, wanaposema wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kwenda mbele, waambie natembea na Yesu.
za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema, ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu nambari 0752 67 21 03 au 0686 74 25 98. Nyote mnakaribishwa huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai yumo ndani.
Tunaongelea Yesu aliye hai. Alisema nenda, nitakuwa nanyi nami nitajidhihirisha. Angalia Yohana 14:16 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiyo Roho kweli, ambaye ulimwengu atampokea kwa sababu hamuoni wala mtambui, lakini nyinyi mliye naye kanisa la Mtume Paulo mtamtambua na mtamuona, kwa kuwa atakuwa ndani mwenu na atakaa ndani mwenu. Mstari wa 18, Yohana 14:18 anasema sintawacha yatima, naja kwenu. Leo umekubali. Leo umekubali.